Naongea na nani kutoka wapi?
Halo, unaongea na Zuhura kutoka Songwe.
Naongea na nani kutoka wapi? Naongea na Zuhura kutoka Songwe.
Ndio nabii, nisaidie
Habari yako Zuhura?
sana,
Ah?
naumwa sana nabii, nisaidie.
Hebu kata kama unaumwa mwanangu, ongeza sauti.
Nimeona umesaidia wengi,
Unajua sasa mtu kama unaumwa basi unaongeza sauti ili nikudumie.
nisaidie nabii, naona umesaidia wengi, naomba unisaidie na mimi, niwekee mkono nabii.
Sasa mimi nitatoka hapa mapafu yanauma mgongo. Unasemaje? Sijakusikia.
Naona umewasaidia wengi kwenye TV, naomba unisaidie na mimi, niwekee mkono wako nabii, nikuone.
Wewe
Naumwa sana,
unasaidiwa na tatizo gani?
nina uvimbe kwenye uti wa mgongo.
Amesema anaitwa nani?
Uvimbe kwenye uti wa mgongo, sijui aitwa nani, sijamsikia.
Amesema na nini? Umesema unaitwa nani?
Naitwa Zuhura,
Umetokea wapi?
Zuhura.
Songwe.
Una uvimbe kwenye uti wa mgongo. Songwe si ni Mbeya?
Songwe Yuko Mbeya.
Ndio, na tumbo limejaa gesi, siwezi kula, nashindia chai ya rangi tu.
Ambayo imekutesa kwa muda gani?
Nina miaka 3 sasa niko kwenye godoro.
Uko kwenye godoro
Huyo ndo akuombewa.
Ndiyo, nalala kwenye godoro. Nimezunguka hospitali zote KCMC, Muhimbili, hakuna ugonjwa.
Kwisha ashapona.
Madaktari wakipima ugonjwa huonekani.
lakini tumbo limevimba na wamepima. Wewe umejuaje una uvimbe kwenye nini? Kwenye mgongo, kwenye uti wa mgongo.
Uti wa mgongo.
Ukigusa hizi gololi hapa kuna likitu kama, yani kuna likitu limevimba hapa linaonekana kabisa.
Ni nini Yesu Kristo anamponya huyu mwanamke? Kama huyu mtoto alivyoponywa na wewe upone. Ni nini ambacho huwezi kufanya? Umesema huko kwenye kitanda, huko kwenye godoro, unamaanisha nini godoro?
Kwa godoro, aamke aanze kutembea.
Nimelala chini kwenye godoro,
Hawezi kutembea kwa sababu ya uti wa mgongo, kutembea yenyewe ngumu.
Huwezi kufanya nini?
siwezi kusimama, nyonga hazifanyi kazi, siwezi kutembea, yani haja kubwa na ndogo zote namalizia kwenye kazi.
Ndio hiyo nakwambia.
Oh Jesus.
Kutembea.
Yaani uti wa mgongo.
Mme wako yuko wapi? Mme wako yuko wapi?
Mume wangu alinikimbia, ndugu zangu wote wameniacha. Hapa niko tu na wajukuu wawili.
Mme wako alikuwa anaitwa Boniface.
Alinikimbia, ndio.
Alikuwa anaitwa Boniface.
Ndio nabii,
Si alichukuliwa na mwanamke anaitwa Mariamu?
yote hayo nabii unayasema ni ya kweli.
Sasa unataka nikuponye au nimrudishie mume au nimponye?
Mponye, mponye.
Unajua sasa mimi niko dabu dabu.
Niponye nabii, niponye na unirudishie mume wangu.
Hutaki mume? Oh, enda hataki mume. Anataka.
Mponye, mponye.
Okay, sasa hivi nisikilize.
Oh,
Nisikilize. Kabla ya hili swala kutokea ulikuwa unaota nyoka, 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 nyoka. Umeelewa vizuri eh?
ndio,
Na hawa nyoka mara nyingi ulikuwa unawaota wanakuja kukuuma, mara nyoka wanakuzingira kwenye kiuno, mara ukilala nyoka anakuja kifuani. Uongo kweli?
Ni kweli kabisa mtumishi.
Na hawa nyoka walikuwa wanatumwa na shangazi yako ambaye anaitwa Presida. Presida ni nani?
Safira ni bibi yangu.
Ha?
Ndio,
Ni nani?
ni bibi yangu.
Unajua sasa naogopa kutaja majina hapa isije kaumana. Ndio maana unaona tunajizuia.
Yeah, anasema ni bibi yake.
Ni bibi yake. Kwa hiyo hii ngoma ilikuwa inatumwa, maana huyu ndiye ametuma hii nyoka. Sio, umeelewa? Amesema anaitwa nani? Zuhura. Zuhura, unanisikia?
Nakusikia mtumishi.
Hii ngoma imetuma na hiyo miaka 3 iliyopita. Wewe na kuona ulikuwa unafanya biashara na uliwahi kuuza samaki.
Nimeuza sana samaki.
Ulikuwa unatoa mtera.
Ndio nabii.
Baba ananiambia nimponye mwanamke huyu. Na hilo tatizo halitakuwepo tena kuanzia leo.
Amen.
Nyosheni mkono, sema Baba, katika jina la Yesu
Baba, katika jina la
Baba, katika jina la Yesu
tunatamka uponyaji juu ya
tunatamka uponyaji sasa.
tunatamka uponyaji.
sikiliza.
Rapakata.
Sikiliza. Hapo nyumbani ulipo kuna mti. Zuhura, hapo unanisikia?
Halo.
Hapo nyumbani ulipo kuna mti, kuna mti. Mti moja mkubwa hivi ni kama ina kivuli, ni mti wa zamani.
Ndio. Ndio, kuna mti wa zamani mkubwa sana hapa.
Tukimaliza hapa umesema utembei.
Ndio nabii.
Hey, hey. Unajua pale kwenye mti kuna madhabahu.
Okay.
Na hii madhabahu, huu mti uko kwenye mlango wako tu ukitoka kwa mbele kidogo.
Ni kweli nabii.
Ah? Kuna madhabahu hapo, ndio wachawi wanakuja, ndio lango lao.
Ni kweli.
Lango la
Wanapokuchukua wanakupeleka. Na kuna mtoto wako mmoja anaitwa nani huyu? Naona jina J, sijui J. Mtoto anaitwa J, sijui J J, na mwingine Nusura, Nusura si Nusura. Unawajua hao?
Sura, ni kweli.
Ah?
Ni kweli nabii.
Huyo mtoto Nusura yuko wapi?
Sasa alichukuliwa na bibi yake. Ndio.
Alichukuliwa na bibi, si ndio? Sasa mimi hapa nikiitwa nabii muuaji, kwani nakosa? Nisikilize.
Mkomboe.
Ndio nabii.
Nakutamkia kama nabii sasa hivi.
Ndio.
Kile ambacho kimeshindikana hospitalini, if I be a man of God, kwa mafuta juu ya kichwa changu ninatuma neno la ukombozi mpaka Songwe.
Ndio nabii.
Baba, ulipofika kwenye kaburi ya Lazaro ulisema, Baba, najua unanisikia na naomba unisikie tena ili hawa watu wajue kwamba umeniita.
Hallelujah. Yes, Lord. Lorabashanta.
Kama vile unavyoponya watu katika madhabahu hii, nimesimama juu ya madhabahu, natuma neno la ukombozi kwa Zuhura kule
Rapakatalaba. Shekalabakatala.
Nisaidie nabii.
Songwe.
Yes.
Nisaidie nabii.
Natuma neno la ukombozi. Uchawi huu sio uchawi wa kawaida. Wewe kazi yako ni kuwaponya, kazi yako ni kuwakomboa, kazi yako ni kuwabariki.
Nisaidie nabii. Amina.
Hallelujah.
Na ulipomuita Lazaro atoke nje, haukumfungua Lazaro, ulisema mfungueni aache zake, aende zake.
Yes.
Baba, umenituma niwafungue hawa watu. Namuita Zuhura, toka kule kuzimu.
Yes.
Amina mtumishi.
Zuhura, toka kuzimu. Zuhura, toka kuzimu, kwa mamlaka ya mbingu, katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Natamka kama nabii, walituma mishale juu yao, walituma laana juu yako, walituma magonjwa juu yako. Natuma afya, natuma uzima, natuma damu ya Yesu na kuvua vazi lote.
Rapaka. Lera. Mantosh.
Yes.
Remaka.
Zuhura, natamka kama Mungu aishivyo, nimefunika uso wangu na kitambaa.
Manto sekebo. Repakatalaba.
Natamka kama nabii,
Ladash, ladash.
Manto
ninapoondoa hichi kitambaa,
Yes.
Rapo.
naondoa roho ya mauti juu yako,
Manta sakaya.
Babayanda babosh.
naondoa roho ya mauti juu yako,
Repakata.
Karababo.
naondoa roho ya mauti juu yako,
Karababo.
Lerapakata.
naondoa roho ya mauti.
Manta sakapa.
Karababosha.
Mauti haina nguvu tena,
Yes.
Remakatalaba.
mauti haina nguvu tena.
Yes.
Shekalabalaba.
Ninapotoa kitambaa hichi, Baba, hichi kitambaa kikawe kiwakilishi cha vazi la mauti juu ya mwanamke huyu.
Yanto bokosa.
Hawezi akateseka miaka 3. Amesema watu wamemwacha, lakini wewe ni rafiki wa kweli. You cannot forsake a person.
Hallelujah.
Huwezi ukamwacha.
Hallelujah. We bless you, Lord.
Amesema hawezi kutembea,
Yes, Lord.
amesema watu wamemkimbia, hata mume, hata watoto.
Remakatababash. Lendrabokosa.
Nimekata tamaa nabii, nisaidie.
Rapokotelebo.
Huyu mwanamke akawe na afya.
Amen.
Nasema huyu mwanamke akawe na afya.
Imekuwa nabii.
Nasema huyu mwanamke akawe na afya. Amesema anaitwa nani?
Imekuwa nabii. Zuhura.
Zuhura akawe na afya.
Amen.
Zuhura akawe na afya.
Amen.
Zuhura akawe na afya.
Yes, Lord.
Zuhura, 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 unamwamini Mungu kwamba anakuponya?
Ndio mtumishi. Ndio nakusikia. Naamini Mungu ataniponya kwa njia.
Nisikilize nikushangaze. This is what God is showing me. Hichi ndio Mungu anachonionyesha kwamba Zuhura alipolala kuna kitu amekulalia.
Ndio.
Kuna vitu viwili, naona kiumbe na naona mailizi.
Hapo hapo alipo.
Zuhura, nisikilize, unasikia?
Nakusikia.
Najua umesema huwezi kutembea kwa miaka 3.
Ukweli.
Hiyo miguu, kamata miguu yako, kamata miguu yako.
Nimeshika.
Hii miguu isiyokuwa na nguvu ninaipa nguvu.
Kwa jina la Yesu.
Nasema hii miguu itii amri yangu. Baba, asante. Kama vile nyoka alivyotii sauti ya Nuhu
Ndio.
katika safina, na nyoka akumuma mnyama wala mwanadamu, huu ugonjwa unatii sauti yangu. Nipo kwenye kamera, ulimwengu wote unatazama.
Ndio nabii.
Hujawahi kuliaibisha jina lako kwa kinywa changu. Muinue mwanamke huyu. Baba, muinue mwanamke huyu.
Oh yes.
Nabii.
Baba, muinue mwanamke huyu.
Yes. Yes, Lord.
Nabii.
Yes.
Zikarabakoto. In the name of Jesus.
Remo Kotalaba.
Yes.
Nachomoa kila misumari, nachomoa chochote alichoweka, pingili za mgongo
Raba. Yes. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Yes.
na uvimbe ule uondoke.
Yes.
Yes.
Toka, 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 toka.
Toka, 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 toka.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Look at me. Look at me. Listen to me.
Nabii, naona nyoka.
Listen to me.
Naona nyoka nabii.
Wah! Nisikilize.
Nabii nisaidie na ng'ata, ui na ng'ata nabii.
Unaona nini? Anaona nini?
Anasema ulivyokuwa una
Nabii.
Mimi simsikii. Unaona nini?
Nimeona nyoka.
Nyoka iko wapi?
Bibi yangu alinipa hizi dawa ndio nalalia mtu akaniambia zitanisaidia.
Dawa ziko wapi?
Lakini zimelalia
Nimesema naona madawa. Ni mairizi. Ni mairizi. Ni mairizi.
mairizi ni chini ya godoro aliniambia zitanisaidia. Lakini
Unazo chini ya godoro.
ndio nimenyanyua godoro nyoka ametoka ni mkubwa alafu siwezi hata kutembea Mungu wangu.
Hivi hivi hivi. Nyoka yuko wapi?
Nimesimamia nyoka.
Anaona nyoka alafu yeye hawezi kutembea. Si unajua amelala.
Nyoka yuko wapi? Yuko hapo.
Chini ya godoro hapa amebadilika.
Katika jina la Yesu.
Naamua nyoka kwa nguvu ya pumzi yangu.
Nyoka.
Yes.
Naamua nyoka.
Yes.
Naamua nyoka.
Yes.
Naamua nyoka.
Yes.
Die
Repa In the name of Jesus.
in the name of Jesus. Look at me. Unasikia? Anza kusogea, anza kusogea, shika chini tu.
Nakusikiliza nabii.
Jisogeze pembeni mwa godoro.
Najiburuza, najiburuza.
Jiburuze pembeni. Aya, umefika chini.
Simama. Nasimama, nimesogea kwa mlangoni.
Aya, umefika mlangoni.
Nimefika mlangoni nabii.
Si nyoka umesema yuko chini ya godoro?
Nyoka yuko chini ya godoro, amekimbilia hapo mahali nilipokuwa nimeweka hirizi, amekimbilia hapo kwenye godoro.
Sasa usiogope, usimkimbie nyoka. Usimkimbie nyoka. Kama nimemwona huyo nyoka na umemwona yuko chini ya godoro, usimkimbie. Jivutevute kwanza, rudi kule kwenye godoro. Nenda akudhuru. Unajua sasa Nuhu alimwamuru nyoka,
Naogopa.
Ndio.
akakaa na watoto wake na wanyama na nyoka kumdhuru.
Huyu ni nyoka wa kichawi.
Nenda.
Naogopa, naogopa nabii, nipe
Nyoka mchawi si anatii kama ukimwi
Ndio.
kibali.
inatii.
Naogopa, nipe kibali.
We kama unaogopa utajiombea mwenyewe. Rusi nizingue. Unanisikia?
Ndio nabii.
Alafu mimi nikiona kuombea usiniambie unaogopa. Sasa mimi hapa unaona nasema hivi, rudi kwenye godoro, rudi kwenye godoro. Haya, shika hiyo godoro, binua hivi, angalie huyo nyoka kama yupo. Iangalie. Angalia huyo nyoka. Yupo.
Amepotea, amepotea nabii, hayupo tena.
Mbona sasa huyo nyoka hawezi akasimama, nyoka si mchawi.
Ndio, nyoka mchawi.
Sasa nakuamuru kwa jina, unasikia? Nakuamuru kwa jina la Yesu.
Ameondoka nabii.
Nakuamuru wewe sasa kwa jina la Yesu, kama nyoka alivyotembea, alivyosambaa, alivyosambaratika, alivyopotea, inuka, inuka.
Maajabu.
Nani amesema anaitwa nani? ZUHURA.
Zura.
ZUHURA, inuka, inuka, utembee katika jina la Yesu.
Zura.
Inuka, inuka, usiogope, shika hata ukuta, anza kutembea. Au niwaachie mumuombee.
Nimesimama, nimesimama mtumishi, nimesimama kwa jina la Yesu.
Haya, anza kutembea kidogo kidogo.
Umesimama?
Nimesimama, naanza kutembea sasa.
Tembea, tembea,
Naanza kupiga hatua.
Fanya mazoezi huko huko
Naanza kupiga
tembea.
chumbani.
hatua.
Huko huko tembea.
Kama nyoka amepotea, ugonjwa wako umepotea. Tembea mama, tembea,
Natembea. Kwa jina la Yesu nimesimama, nguvu za ajabu zimerejea.
tembea, tembea,
Nimepata nguvu nabii, nashukuru Mungu, asante Mungu nabii.
tembea, tembea,
Nashukuru Mungu nabii, nimetembea, natembea, natembea natembea.
tembea, tembea sasa, tembea, toka nje, tembea, toka nje, in the name of Jesus.
Nazunguka.
Na wewe uliye mgonjwa kule, unavuka mpaka huo. Kama umelala kitandani, umelala kwenye godoro, watoto ni wagonjwa, kama Arnold alivyoponya na huyu mama,
Nimetoka nje, nimetoka hadi nje. Nimetoka hadi nje nabii, nategemea
Lora pakata la bakasa.
na wewe pokea uponyaji wako. Tembea, tembea katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Oh, nashukuru Mungu, amen.
Tembea katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh, hallelujah.
Nisikilize, nisikilize. Unasikia?
Ndio.
Unatembea vizuri?
Nakusikia vizuri.
Sio unasikia unatembea vizuri?
Nimesimama na natembea.
Aya, rudi ndani sasa, beba godoro ili wa majirani wakuone, si watu waone.
Nisaidie nabii, kwenye godoro kuna makaratasi tu ya dawa nimekuta hapo.
Yeah.
Irizi ziko wapi?
Nimekuta makaratasi yale yaliokuwa na hirizi, nimekuta makaratasi tu ndo haya hapa.
Hebu zifanye kwenye simu hivi nisikie.
Kuna makaratasi tu, nyoka amekaa, hakuna kitu tena.
Hizo karatasi ukifungua humo ndani, nisikilize.
Ndio, nimekuta.
Ulipewa kwa mganga, si ndio?
Be?
Ulipewa na nani?
Bibi yake.
Ako confused.
Alisema bibi yake.
Uko confused, unajua muujiza Mungu anatenda.
Hey.
Amechanganyikiwa.
Anafanya mambo ya ajabu. Ulipewa na nani?
Bibi yangu.
Okay, sasa fungua ilizi moja, usiogope. Wewe nimekukava, nimepoteza nyoka. Na huyo nyoka usiku huu utasikia kinachoenda kuitika.
Sawa.
Yule mwanamke yule Mariamu aliye na mume wako, nimetuma yule nyoka. Yule nyoka simtumi kuzimu. Na wewe wakicheza natuma kile kinachokutesa kiwakamata. Mambo gani unaua nyoka unapeleka kuzimu? Kwanza nyoka sijamuua.
Umesikia?
Nimefungua hapa, nimekutana na vigololi.
Kama alikufa nimemfufua. Ah?
Nimekutana na vigololi hapa na unga unga.
Haya, na unga unga, fungua hii nyingine. Utakuta humo kuna shanga, utakuta humo kuna vile vitu vya baharini, na utasikia na nuka nuka. Kuna mavi ya bibi yako imo humo ndani, ndio unuke nuke.
Ni kweli nabii, umesema yote. Ni kweli nimekuta.
Ni nini?
Nimekuta.
Ah?
Nimekuta vigololi na unga unga yananuka hapa. Kuna harufu mbaya.
Na unga unga. Na zile shanga shanga umeziona?
Ndio.
Sasa chukua kiberiti, nisikie. Kabla kiberiti, beba godoro.
Ndio.
Beba godoro utoke nje. Beba godoro. Ukiniambia tu godoro nzito, namrudisha nyoka.
Haya, haleluya.
Beba godoro.
Haleluya.
Mimi ndio naamua sasa hapa, mimi ndio naamua.
Amen. Haleluya, natoka nje.
Mimi hapa ndio amiri jeshi mkuu. Beba godoro.
Tembea nje kidogo wakuone.
Natoka.
Tembea nje wakuone, beba godoro. Tena upige kelele, sema nimeponywa. Beba godoro mama, usipo sema nimeponywa. Hapa atakuwa kama amani. Atatangaza. Hey!
Haleluya. Haleluya, nimetembea kwa jina la Yesu.
Hey! Ejoma zikarabakatarababoshaida. Baba, asante kwa uponyaji wa mwanamke huyu.
Yes.
Baba, asante kwa uponyaji wa huyu mwanamke. Anaitwa nani?
Yes, Lord.
Zuhura. Zuhura, kwa kupigwa kwa Yesu, Zuhura amepona.
Repakatalaba. Shekalabala. Yantalabo.
Natangaza ukombozi. Amejitwika godoro.
Remakatalabosa.
Kuna mtu ni mgonjwa ajitwike.
Mantosa.
Kuna mtu ana kansa ifutwe.
Repakata.
Kuna mtu ana ukimwi uondoke.
Lapakataya.
Kuna mtu ana presha.
Shekalabaya.
Natamka katika jina la Yesu.
Repakata. Mantosataya.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Remakatalaba.
Katika jina la Yesu.
Yantalabosa.
In the name of Jesus.
Remakata. Intarabosa.
Look at me.
Kabisa.
Zuhura.
Nabii, nashukuru sana.
Zuhura, rudi ndani. Rudi ndani. Rudi ndani. Rudi.
Narudi, narudi.
Rudi. Sasa hii inafanyika kwa mkono wa Mungu.
Tua godoro, tua godoro.
Look at me.
Upate maelekezo ya nabii.
Mwambie kwanza atoe hata godoro.
Look at me.
Amechanganyikiwa.
Zuhura.
Ndio.
Zuhura.
Ndio nabii, nakusikia.
Huyu bibi yako alikuwa anaitwa Hadija.
Ndio nabii.
Yupo mzima, amekufa?
Bado ni mzima.
Ha?
Bado ni mzima.
Unanisikia? We Zuhura analia au ametoka hewani?
Analia.
Wajua amechanganyikiwa, miujiza ni
Alikuwa analia, amechanganya.
Zuhura, Mungu amemponya kwa utamaliza hiyo na kesho.
miujiza amemchanganya. Asante kwa kitu uliotenda.
Haleluya.
Baba
Lakini la
In Jesus
asante.
msingi Bwana amemgusa.
mighty name. Asante Yesu.
Bwana amemgusa.
Zuhura bado yuko online katika
Amechanganyikiwa huyu.
Yupo, yupo.
jina la Yesu Kristo. Ongeza na sauti yako kidogo. Unaongea kutoka wapi?
Tukuyu.
Tukuyu, Mbeya.
Ndio.
Habari za huko Mwakukaja?
Nzuri.
Uko vizuri Tumaini?
Mtoto anaumwa.
Mtoto anaumwa nini?
Nimeenda hospitalini lakini imeshindikana.
Yaani mtoto imeshindikana.
Ndio.
Sasa hivi yuko wapi? Hii iliyoshindikana ndo nacheza nayo hapa hapa. Sasa hivi yuko wapi?
Niko nyumbani.
Yuko wapi mtoto?
Nipo naye.
Anaitwa nani?
Anodi.
Arnold ana umri gani?
Ana mwaka mmoja na miezi 4.
Mwaka moja na miezi 4. Kuna mwanamke alileta chakula wakati ulipokuwa mtoto huyu alipokuwa ana kama miezi 8 hivi. Kuna zawadi ulifungashiwa na uliletewa na ulitumia hizo zawadi kwa ajili ya mtoto. Unaona chakula na nguo. Unanielewa vizuri Tumaini?
Ndio.
Na hapo ndipo uharibifu. Unaweza ukakumbuka huyu mtoto alipokuwa na miezi 8 kuna mtu alikuletea zawadi na chakula.
Ndio.
Unakumbuka eh? Sasa hapo ndo uharibifu ulipotokea. Arnold leo hii anakusumbua kwa sababu nyota ilikuja kuchukuliwa. Kumbuka mtoto alipozaliwa Yesu, majusi wa mashariki walileta zawadi. Na mtoto anapozaliwa wengi hata kwenye sherehe, badala ya kupeleka zawadi halisi wanapelekaga uchawi kwenye boksi. Si umeelewa? Ndio maana lazima uwe na nabii wako, anza na nabii wako, uwe na nabii wako, maliza na nabii wako. Umeelewa vizuri Tumaini?
Ndio.
Mtoto ana hali gani mpaka hivi ninavyoongea?
Mbaya.
Yuko vibaya, au umeambiwa anaumwa nini?
Yaani wamesema typhoid.
Sasa typhoid, hebu chukua maji hapo sasa hivi. Nataka nimponye huyu mtoto. Chukua maji. Chukua maji.
Nimechukua.
Umechukua maji?
Ndio.
Haya, naomba mnyweshe huyu mtoto hayo maji, alafu usubiri kwanza nitoe tamko, alafu utamiminia mwili mzima. Baba, nimeageuza haya maji kama ndio yashika kwa damu ya Yesu Kristo. Na mwanangu Tumaini anapokwenda kumpa Arnold, amesema Arnold, eh?
Arnold.
Basi Arnold anapokea ukombozi sasa hivi na mtoto anakuwa mzima. Na huu uchawi na uchomoa na kurudisha kwa yule mwanamke aliyekuja kuchukua nyota ya Arnold katika jina la Yesu.
Yes.
Tumaini, kabla hujamtoa simu, mpe maji anywe. Mpe maji anywe hapo. Mpe maji anywe.
Nimempa.
Umempa?
Ndio.
Haya, muogeshe, mimina hayo maji na wewe ukiwa umembeba hivyo hivyo, usiakwepa hayo maji. Hayo maji yakuloweshe, amloweshe mtoto kuanzia utosi wa kichwa hadi unyayo wa mguu. Mtoto ana mwaka ngapi? Miaka mingapi? Umemlowesha. Unasikia mtoto anavolia
Mwaka mmoja na miezi 4.
Majini haya.
hivi? Mtoto wa mwaka moja miezi haongei wala tembei, si bado mdogo. Kwa hiyo imani ya huyu mtoto amebebwa. Sema kwa kupigwa kwa Yesu. Sema kwa kupigwa kwa Yesu.
Mwanangu Tumaini, sema kwa kupigwa kwa Yesu. Sema nyuma yangu, kwa kupigwa kwa Yesu.
Kwa kupigwa kwa Yesu.
Arnold amepona.
Arnold amepona.
Na kuanzia sasa Arnold ni mzima kwa kinywa cha nabii.
Arnold amepona kwa kinywa cha
Katika jina la Yesu. Alikuwa hawezi kufanya nini? Mtoto hawezi kufanya nini?
Alikuwa hawezi kusimama, kutembea.
Aya, msimamishe. Kwani anatembeaga?
Bado.
Mtoto wa mwaka 1 na miezi 4. Si tunaenda kwenye system ya system. Nauliza, huyo mtoto wako anatembeaga kabla hajaugua?
Be?
Huyo mtoto wako anatembeaga kabla hajaugua?
Hapana.
Kabla mtoto hajaugua alikuwa anatembea?
Hapana. Hapana.
Huyu mama ajui hata anafanya nini. Na kuuliza nini ambacho mtoto alikuwa akiwezi kukifanya. Kuna vile ukimsimamisha mtoto, ukimweka analia, ukifanya hivi kwa sababu ya ugonjwa ni nini? Halo? Nasikia passion. Unajua mimi kama nabii napenda nimhudumie mtu to the fullest.
Yaani, ni mwenyewe sielewi baba.
Yes.
Uelewi vipi mtoto wako? Nimekuuliza, mtoto kabla hajawa mzima alikuwa alii.
Ndio.
Mtoto kabla hajawa mzima alikuwa anakula. Mtoto kabla hajawa mzima ulikuwa ukimweka chini anacheza. Kabla hajaumwa. Asante, ndio maana uko hapo pembeni. Mtoto kabla hajaumwa alikuwa anakula. Mtoto kabla hajaumwa alikuwa anafanya nini? Anajisaidia vizuri, si ndio? Ndicho ninachomaanisha. Baada ya mtoto kuugua, ni nini alichokuwa anakifanya ambacho sasa hivi ambacho alikuwa akifanyi kabla hajaugua?
Ndio, sasa hivi ndo hafanyi.
Afanyi nini sasa?
Yaani tofauti na vile ambavyo alikuwa anaingia, alikuwa anacheza, alikuwa anakula, alikuwa anacheza na wenzie.
Sasa hivi Tumaini, sasa hivi mtoto hawezi kula, hawezi kulia, hawezi kucheza, si ndio? Chukua chakula mpe mtoto na utanipigia simu hapa, mpe haraka haraka, mtoto atakula. Hii ndio zoezi nzuri ambayo mtoto anaweza akafanya sasa hivi. Na ataanza kucheza sasa hivi. Maana kwa kupigwa kwa Yesu, Arnold amekuwa mzima katika jina la Yesu.
Amina.
Sema hawezi kumuua mtoto wangu kizembe. Sema mtoto wangu afi kizembe.
Mtoto wangu afi kizembe.
Sema wanaotaka kumuua watakufa kizembe. Mimi unajua mtu hawezi akabeba ujauzito tumboni miezi 8 alafu mtu hajamuua.
Alafu ateseka. Watu wabaya bwana.
Hiyo ngoma imetoka mwanangu, mpe mtoto chakula afu nipigie simu kabla sijatoka hapa. Mtoto hakuna tena kukulia, hakuna tena kuharisha, hakuna tena kutukuza, hakuna. Hiyo ngoma hii imeenda.
Kwa jina la Yesu.
Imeenda na kuendaga. Hii imeenda.
Imeenda in Jesus' mighty name.
Imeenda. Baba, asante kwa ajili ya kumponya Arnold, na Arnold amekuwa mzima katika jina la Yesu Kristo. Nipigie simu. Cheki mtoto ameanza kukohoa vizuri.
Ameanza kukohoa.
Ukisikia huo mkohoa, nimekata tu hiyo simu lakini simu zinaingia kwa wingi.
Pokea.
Huku kuna simu.